Urusi imeilenga Ukraine kwa wimbi jingine la mashambulio siku moja baada ya moja ya mashambulizi yake makubwa ya anga ya vita. Tahadhari za uvamizi wa anga zilitolewa mapema Jumanne wakati wachunguzi wa Ukraine walipogundua ndege ya Urusi ikirusha makombora ya hypersonic. Mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani pia yameripotiwa, huku vikosi vya ulinzi vya anga vya Ukraine vikisema kuwa nchi nzima iko katika tishio la mashambulizi ya silaha za ballistic. Taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema silaha za masafa marefu za anga na baharini zimetumika kushambulia vituo vya umeme na miundombinu muhimu kote Ukraine, ikiwa ni pamoja na katika mikoa ya Kiev, Lviv, Kharkiv na Odessa. Hata hivyo, Rais wa Marekani Joe Biden amelaani shambulizi la Urusi dhidi ya Ukraine akisema Moscow haitafanikiwa katika vita vyake vinavyoendelea na kwamba Washington itaendelea kuunga mkono gridi ya nishati ya Ukraine. Wakati huo huo, rais wa Ukraine anaomba Uingereza, Marekani na washirika wengine kutoa idhini kwa Ukraine kutumia silaha zilizotengenezwa na nchi za magharibi za masafa marefu kushambulia maghala ya risasi, ndege na viwanja vya ndege ndani kabisa ya Urusi. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameapa kuwa Kiev italipa kisasi baada ya nchi hiyo kukumbwa na duru nyingine ya mashambulizi ya Urusi usiku kucha, akisema kuwa uhalifu dhidi ya binadamu hauwezi kwenda bila kuadhibiwa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.